Haya Masai, kwa wale ambao hawakupata fursa, waambie mada yetu ya kwanza inasemaje.
Ndio. Mada yetu ya kwanza inazungumzia athari za utapiamlo kwa watoto wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Ni kweli kabisa, watoto ni malaika na wanahitaji uangalizi mkubwa sana kutoka hususan kwenye jamii, si ndio jamani?
Ndio.
Ehe, kama nilivyotangulia kuwaomba hapo awali kushiriki katika swali letu la leo ambalo linahoji mlo kamili wenye virutubisho husaidia vipi afya ya mtoto mwenye virusi vya ukimwi? A. Uzito. B. Kuepusha udumavu. C. Kuzuia kudhoofika. D. Vyote au E. Mengineyo. Tuma A, B, C, D au E kwenda namba 0789 844 484. Narudia 0789 844 484. Na gharama zetu ni za kawaida kabisa, na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa hivi kabla ya saa 6 za usiku, na matokeo utayapata hapa hapa kwenye kipindi chetu wiki ijayo. Narudia tena swali: mlo kamili wenye virutubisho husaidia vipi afya ya mtoto mwenye virusi vya ukimwi? A. Uzito. B. Kuepusha udumavu. C. Kuzuia kudhoofika. D. Vyote au E. Mengineyo. Tuma A, B, C, D au E kwenda namba 0789 844 484. Narudia 0789 844 484. Na gharama zetu ni za kawaida kabisa. Labda ningeanza kwa kuwauliza hapa Mbeya, hali ya watoto wenye utapiamlo ikoje?
Ni kweli katika sehemu yetu hii ya Mbeya hii upo na unaendelea na kufuatana na hali ya watu, kwa sababu hali ya uchumi watu iko chini sana. Kwa hiyo hivyo vinasababisha watoto wasipate mahitaji yao kwa kufuatana na maisha wanayoishi wazazi wao.
Ina maana wale wanaosumbuliwa sana na matatizo haya ya utapiamlo ni wale wenye hali ya chini ya uchumi, ndio wanasumbuliwa sana.
Kwa mfano huko nilikotoka Igoma, watoto wao tunaona ni wengi. Hali za wazazi wao kimaisha sio nzuri. Kwa shuleni, mtoto anaenda shuleni asubuhi ile hajala kitu, na tatizo hilo analo, hajala kitu, kinachotokea darasani yeye anabaki anasinzia, kwa sababu asubuhi ametoka hajala kitu na hali ile ya ugonjwa anayo.
Unajuaje kwamba hali ile ya ugonjwa anayo? Unaziona wakoje watoto wenye
Tunawaona
Tuambie.
utapiamlo wakoje?
huwa wanaomba ruhusa, wanaenda kuchukua dawa.
Aha.
Wao watoto tunawaona huko mashuleni. Ikifika mida ya saa 4 anakuomba ruhusa, mwalimu nikanywe dawa. Sasa naenda kunywa dawa, wakati huo huo chakula hajala.
Basi Masai, kama kawaida yetu sisi na kama mnavyojua, lazima tuzame ndani, tuzame ndani tukapate mwanga zaidi kutokana na mada hii, ili hata tukirudi watu wawe wanajua kitu gani, inakuwa kama msingi na wanakuwa wanafunguka zaidi, Waswahili wanasema.
Ndio. Wanapata kitu ya kusema.
Kwa hiyo tuendeni kwenye samanda.
Uhusiano wa lishe na ukimwi, kwamba tunafahamu kwamba huyu mtoto ambaye ana virusi vya ukimwi tunajua kwamba kinga zake ziko chini, ndio maana amepata tunasema kwamba ana ukimwi, na hiyo hali inachangia kwamba huyu mtoto mahitaji ya virutubisho yanakuwa juu, lakini mahitaji ya virutubisho yako juu, kwa hiyo ina maana kwamba lishe yake au chakula chake kisivyokuwa vile kinavyotakiwa, kwamba huyu mtoto atatarajiwa atapata utapiamlo, na huu utapiamlo vile vile unasababisha kwamba kinga za mwili zinakuwa chini. Kwa hiyo unakuta kwamba hata huyu mtoto kama ana virusi vya ukimwi hajaenda kwenye ukimwi, tunasema yuko VVU au ana HIV. Kwa hiyo lishe yake kisha kuwa duni, ni rahisi sana kwa hiyo mtoto moja kwa moja kwenda kwenye ile hali ya ukimwi ambayo atakuwa na magonjwa nyemelezi yale ambayo atamfanya afya yake idhoofike. Asipopata protini, asipopata madini, huyu mtoto atapelekea kupata utapiamlo. Huyu mtoto ambaye ana virusi vya ukimwi anahitaji chakula chake kitengenezwe ili vizuri, ili kiweze kumsaidia aweze kula inavyotakiwa. Kwa mfano huyu mtoto ambaye ana virusi vya ukimwi hawezi kula chakula kigumu, kwa hiyo inabidi chakula chake kisagwe ili kiwe laini ili aweze kula inavyotakiwa.
Na vile vile hiki chakula chake kinavyotayarishwa, huyu mtoto anahitaji kile chakula kilichotayarishwa, anahitaji kupata vile vyakula ambavyo vina virutubisho vingi. Kwa mfano unakuta kwamba hivi vyakula vya nafaka ambavyo kule vijijini wanapenda sana kuvitumia, kwa mfano uji. Unaweza kuwa uji wa mahindi, uji wa ulezi. Lakini ili huyu mtoto aweze kupata virutubisho vingi, tunasema kwamba inabidi huyu mtoto aongezewe kama mafuta, vile vyakula ambavyo vina virutubisho vingi kama mafuta, maziwa, inawezekana hizi karanga na nafaka nyingine ambazo zinaweza zikatwangwa na vikaongezea kwenye ule uji au kile chakula cha mtoto. Lakini unakuta vijijini mara nyingi unakuta huo uelewa hawana au uwezo wa kununua hayo mafuta unakuta hawana.
Haya, natumaini kwamba mmepata maelezo hayo na mmeelewa maelezo hayo kutoka kwenye Zamandani. Lakini je, watu au wazazi, jamii wanaolea watoto wenye virusi vya ukimwi, nyie mnafikiri kwamba wana nafasi nzuri ya kuwalinda watoto hao wasipate utapiamlo hapa katika maeneo yenu?
Nafasi ipo kwa sababu nafasi hivyo vitu hivyo ambavyo virutubisho vipo, kama kwa mfano ni maziwa, karanga, hivyo vinapatikana tu kiurahisi na bei yake sio kwamba labda mtu atashindwa eti kujimudu eti kununua maziwa kwa ajili ya mtoto au karanga, haiwezekani.
Haiwezekani, kasema haiwezekani.
Yeye kwa upande wake, kwa anavyoona amerahisisha, lakini sisi kule tunakotoka na mama yangu hapa, hali ni ngumu kwa kweli. Mzazi ye mwenyewe ili apate kula lazima awahi asubuhi shambani, watoto kawaacha, hajawaandalia chochote, au cha zaidi kama chakula kilibaki jana usiku, ule upolo wa ugali ndo awaachie watoto wa upashe ndo wale. Sasa pale atakuwa amepata virutubisho gani? Na ni mtoto mdogo anaenda kusoma chekechea.
Lakini sasa sisi jamii tunaowazunguka, familia ambazo wana watoto kama wana virusi vya ukimwi, na ili kuweza kuwazuia wasipate utapiamlo, tunafanya nini? Dada kule nyuma.
Kuna umimi, tukitoa umimi yani tutafika pale panapotakiwa. Kwa sababu gani? Mimi nina chakula, naona kile chakula nikakimwage kuliko kwenda kumsaidia mtoto wa jirani ninayemuona ana njaa. Lakini kama nina upendo nikamwona yule mtoto ana njaa, nikamchukua nikamlea, afu tunamnyanyapaa, unamnyanyapaa mtu, unajua kabisa huyu mtu ana virusi, anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mwanangu usiende kucheza pale, wala wewe usije kucheza na watoto wangu. Sawa, hiyo haifai katika jamii, kwa sababu kesho yangu kesho yako, hauwezi jua utapata kwa njia ipi.
Lakini watu wengi wa huku Mbeya si wakulima?
Ndiyo,
Si wakulima eti?
ndiyo,
Ehe, sasa mnawezaje kuwasaidia watoto kama hawa kwenye chakula kile kile mnachokilima?
Mfano, umekwenda kumsaidia yule mtoto, unatoka pale, wenda hali yake ya kiafya imetetereka kidogo, unasema ah, si unaona huyu ameleta, amekuja kumroga mtoto hapa.
sisi ni binadamu. Huenda yule mtoto akawa labda alikuwa anajisikia tu vibaya, au akapata yale, kuna magonjwa nyemelezi. Hiyo siku umempa siku ya kwanza ya pili, mtoto akajisikia tumbo linamuuma. Ehe, mwanangu ilikuwaje? Nilikula chakula kwa Agnesi. Ehe, Agnesi mwanangu umempa chakula ameumwa. Sawa, ukashindwa. Lakini tukiwa kitu kimoja na mama yake, nikajenga urafiki kwamba mama yangu huyu mtoto anakuja kucheza labda nyumbani, anakuja kufanya nini, unakuwa unamsaidia, inaleta kidogo, kunakuwa kama kuna upendo fulani. Lakini kama mtu unashindwa, utafanyaje dadangu?
Nyinyi kama wakazi wa Mbeya, kwa kuwa mazingira yako hivyo na kizazi chetu ndivyo hivyo, mnachukua jukumu gani la kuweza kuokoa kizazi chetu kijacho?
Tunaiomba serikali iweke mkazo mkubwa, kwa sababu vyakula viko hapa.
Dakaka pale, wewe unachukua jukumu gani?
Mimi kama mimi, yani kitu ambacho nakitambua sister ni kwamba kwanza nafikiri wazazi kama wazazi, inawezekana mtoto akawa yatima, hana baba hana mama, lakini wapo wale ambao watakuwa wako naye jirani zaidi. Hawezi kukosa shangazi, hawezi kukosa bibi, mjomba. Kwa hiyo nafikiri wale ambao wako jirani takiwa wawe mstari wa mbele kwanza, wawe mstari wa mbele kuwa jirani na watoto na kuwatengenezea mazingira mazuri. Basi jamii kama mimi hapa nikiona kwamba huyu shangazi mtu yuko jirani na mtoto, huyu mtoto kasirika, lakini anajitahidi ila anashindwa. Sidhani kwamba mimi kama mimi nina chochote kile nitashindwa kwenda kumsaidia yule mzazi kutoa, kwa sababu ni moyo.
Labda kwa upande wa Vile ambavyo unawapa chakula ndio hivyo mzazi anakasirika sasa, kwa nini amenipa mimi hivi, ameona kina nini? Labda ni kuanzisha utaratibu labda wa kuwachangia hela wafanye wao wenyewe, wanunue wenyewe.
Kuna watu wengi wana vituo vya watoto yatima kwenye jamii zetu, lakini vile vituo vimebadilika kuwa miradi ya kwao.
Kweli kabisa.
Umeona, watu wanajitahidi kusapoti ili watoto wapate chakula, wapate nini, badala yake wao wana 30% kwenye vile vituo, wanajenga, wanafanya nini mambo yao, ambayo watoto wanabaki kwenye mazingira magumu, lakini wanakuwa na jina na watu wanapeleka misaada, watu wanapeleka vyakula, watu wanapeleka nguo, watu wanapeleka fedha, lakini unakuta maisha ya mtoto hayabadiliki, maisha yake ndo yanabadilika.
Kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Sasa kitu kama hicho ndo
Unaona kazi hiyo?
Umesikia?
Yaani hapa kuna kitu moja inanisangaza hapa kati ya hii maneno wote. Hii ya watu wanabadilishwa wao badala ya kubadilishwa watoto. Alafu hii kali sana. Alafu na hii mahindi kila kitu inalimwa Mbeya. Parachichi inapatikana Mbeya. Matunda yanapatikana ndio ine mafuta.
Nimekula jana, tamu kweli.
Lakini za Dalama ndio watoto inanenepa vizuri.
Mimi nashindwa kuelewa.
Sasa na hii parachichi inabebwa hapa inapelekwa, matunda na chakula inapelekwa kule. Lakini inanunuliwa kwa hela kubwa.
Ulikula ndizi ya jana Masai? Ndizi nilikula ya kukaanga hiyo nene hiyo moja nilishiba. Lakini unashangaa.
Sasa tatizo hapa, mtoto anakula chakula kama uniform. Kama ni ugali anatafuna ugali kuanzia mwaka inaanza mpaka mwisho.
kila siku.
Hachanganyi, hapati balance diet.
Ndio. Hapati inatoka na kiporo asubuhi.
Lakini kama pasta alivyosema kwamba anatakiwa waelimishwe, vyakula vipo, labda hawajui jinsi ya kuvipangilia.
Ndio. Kupangilia hii.
Ni kweli.
Kwa hiyo na nyinyi ndio mnatakiwa mfanye vitu kama hivyo pasta, kama mama alivyofanya katika jumuiya yao, hata nyinyi vijana inabidi muendeleze kama bendera, si ndio? Kama mwenge, tunavyokimbiza mwenge, tunakimbiza mwenge kwa kitu kama kwa namna hii, si ndio?
Ndio sana. Ndio.
Kama nilivyotangulia kuwaomba hapo awali kushiriki katika swali letu la leo ambalo linahoji mlo kamili wenye virutubisho husaidia vipi afya ya mtoto mwenye virusi vya ukimwi? A. Uzito. B. Kuepusha udumavu. C. Kuzuia kudhoofika. D. Vyote au E. Mengineyo. Tuma A, B, C, D au E kwenda namba 0789 844 484. Narudia 0789 844 484. Na gharama zetu ni za kawaida kabisa, na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa hivi kabla ya saa 6 za usiku, na matokeo utayapata hapa hapa kwenye kipindi chetu wiki ijayo. Narudia tena swali: mlo kamili wenye virutubisho husaidia vipi afya ya mtoto mwenye virusi vya ukimwi? A. Uzito. B. Kuepusha udumavu. C. Kuzuia kudhoofika. D. Vyote au E. Mengineyo. Tuma A, B, C, D au E kwenda namba 0789 844 484. Narudia 0789 844 484. Na gharama zetu ni za kawaida kabisa.